Wapiganaji wa Taliban wanafyatua risasi hewani ili kuwadhibiti watu walio nje ya benki. Wameziagiza benki kufungua milango, lakini watu na wafanyabiashara wanaweza kutoa si zaidi ya dola 200 kwa wiki kwenye akaunti zao. Ni pigo kubwa kwenye uchumi unaotegemea sana fedha taslimu.
مردم مجبور هستند در این قطارها کم از کم 1,500 2,000.
Kabla ya Taliban kuja, mauzo yalikuwa mazuri, ingawa hatukuridhika na serikali ya wakati huo pia. Lakini sasa ni kwamba wengi wanauza, lakini hakuna wanunuzi. Ingawa hali ya soko ilikuwa imeboreka hivi karibuni, lakini ilizorota kabisa baada ya shambulizi la kujiua karibu na uwanja wa ndege.
وضعیت هم خراب است، اینجا نمیمانند، یگان وقت طالبا فیر می‌کنن.
Nchini Afghanistan, anguko la kiuchumi linaonekana kuwa tatizo kubwa kwa Taliban. Sarafu inadhoofu na mfumuko wa bei unaongezeka, na zaidi ya theluthi moja ya idadi ya watu wanaishi chini ya dola 2 kwa siku. Karibu mmoja kati ya watu watatu hawana kazi. Watu wanajaribu kuuza mali zao ili kupata pesa ya chakula, lakini hakuna mtu anayenunua.
کاروبار دیگه وضعیت پیش از همین طالبا بیایه
Watu wanapaswa kuja hapa na kusubiri kwenye foleni kwa muda mrefu. Kuna angalau watu 2,000 hapa. Kulikuwa na hali kama hii pia jana. Watu huhatarisha maisha yao na huwa vigumu kutoa pesa zao. Hali siyo nzuri sana. Wakati mwingine Taliban hufyatua risasi.
وقتی که امتیاری که در میدان هوایی شد، خب بیخی کاروبار سقوط داد.
Maafisa wa Taliban wameahidi kwamba shida zitapungua mara tu serikali mpya itakaporejesha utulivu kwenye soko. Wametoa wito kwa nchi nyingine kudumisha uhusiano wa kiuchumi, lakini kuna matatizo ya kimuundo hapa ambayo yamekita mizizi.